Maji ni huduma yenye umuhimu wa kipekee katika maisha na maendeleo ya binadamu, kiuchumi na kijamii. Upatikanaji wa maji salama na ya kutosha ni nyenzo muhimu katika kuongeza ubora wa maisha na kupunguza makali ya athari zinazotokana na umaskini na kuongeza kipato kwa wananchi. Tafiti zinaonyesha kuwa upatikanaji wa maji safi na salama unapunguza zaidi ya 50% ya magonjwa ya kuambukiza. Kwa kutambua umuhimu huo wa maji kwa afya na maendeleo ya wananchi, serikali ina jukumu la kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji safi na salama kwa 100%. Katika taarifa ya mafunzo, washiriki waliopewa mwaliko kutoka mamlaka za maji za mikoa waliokuwa 25, miradi ya kitaifa 7 na miji mikuu 37, pamoja na mamlaka 10 zilizo chini ya usimamizi wa RUWASA. Nitoe fursa hii kuwataka wakurugenzi watendaji wa mamlaka za maji waone umuhimu wa kuwaruhusu watumishi kuhudhuria vikao kazi hivi ili visaidie sekta ya maji kuainisha changamoto na kufanya kazi mikakati ya kuboresha huduma ya maji kwa Watanzania. Matarajio yangu kuwa mafunzo haya siku 3 yatazisaidia mamlaka zetu kutoa huduma bora na endelevu kwa wananchi, kuleta mabadiliko chanya katika kuboresha viwango vya ukusanyaji mapato na usimamizi fedha za umma. Uzoefu mlioupata kutoka kwenye mamlaka zinazofanya vizuri na maazimio ya mafunzo yenu yaliyo ndani ya uwezo wenu yasibaki kuwa kumbukumbu kwenye makaratasi. Niwaombe kila mshiriki akafanyie kazi ili kuleta matokeo chanya kwenye mamlaka zenu, hususani kudhibiti kiwango kikubwa cha maji yasiyolipiwa, non revenue water, lakini vile vile kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi.
Natarajia baada ya kukaa hapa kwa pamoja, basi kwanza mmeshirikishana mang'amuzi na taaluma yenu kama kukumbushana, lakini pia kama kuweka umoja, kufanya mamoja katika utekelezaji wa majukumu yenu. Ilikuwa ni shida kidogo ukitoka mamlaka moja mpaka nyingine, kila mtu ana namna yake ya kufanya kazi, wana vitendea kazi vyao peke yao na kadhalika. Lakini tangu tumekuja na Unified Billing System, tunakuja na mifumo ya uhasibu ya kufanana na mambo mengi yanafanana. Kwa hiyo lazima kushirikiana, lazima kufanya kwa pamoja, lazima kupata mawasiliano. Tunajua kuna wengine wana mawasiliano na mwingine na nini, lakini inabidi wote tuwe na mawasiliano ya pamoja, ili unapokwama mnashirikiana na mwenzako, mnaulizana na mwenzako, maisha yanaenda vizuri. Unification ndio muhimu sana katika utekelezaji wetu. Siku ya kwanza mgeni rasmi aliyefungua aliwaambieni kusiwe na fomu tofauti tofauti za kihasibu. Leo mamlaka hii na fomu hizi, mamlaka hii na fomu hizi, financial regulation zimetofautiana hivi na vile na kadhalika. Tuwe na umoja, tuwe na vitu ambavyo vinafanana ili utendaji wetu wote uwe wa pamoja. Sasa hivi mifumo inafanana ya kihasibu kwa mfano, tunategemea taarifa zifanane na kadhalika. Kwa hiyo nawapongeza kwa hatua hii mliofanya, lakini kama tulivyosema na viongozi wa wizara walivyosema, isiwe mara ya kwanza na ya mwisho. Inabidi vikao hivi mnavipanga walau mara mbili kwa mwaka, mnakutana, mnajadiliana, mnafanya mang'amuzi. Lengo la kukutana pia ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuboresha taarifa zetu za hesabu, lakini usimamizi wa fedha. Nyie kama washauri wetu wakuu katika masuala ya fedha, katika bajeti, katika matumizi na kadhalika, wote tuwe na mtazamo wa kuwasaidia wakurugenzi kama maafisa masuhuli waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, waweze kuepa hoja za ukaguzi kadiri inavyowezekana. Lakini na nyie kazi zenu zote ziwe na ufanisi mzuri. Tukifikia hatua hiyo, basi ofisi zinakuwa ni rahisi kwenda. Kama mnavyofahamu, fedha ndo jambo nyeti sana katika taasisi yoyote ile, na kama kuna watu wanapata shida za kikazi ni kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo nafasi zenu ni nyeti sana sana katika taasisi.
Nashukuru kwamba umetupa maelekezo Katibu mkuu alitupa maelekezo, lakini pia umeongeza maelekezo mengine ambayo tunaahidi kwamba tutafanyia kazi. Yale matarajio ambayo mnayo kwa wahasibu, tunaamini baada ya haya ambayo tumeyafanya mahali hapa, jinsi ambavyo tumeshirikishana changamoto, lakini pia yale ambayo tumejifunza, tunaamini na kuboresha utendaji wetu wa kazi, lakini pia tutaweza kuwafikia mahitaji ya matarajio ambayo kila mmoja anafikiri wahasibu napaswa kufanya, ambayo mkurugenzi ameyasema kwa niaba ya wakurugenzi wenzake, ambao pia wameyasisitiza kwamba tuyachukue kwa sababu maelekezo mazuri tumeyachukua na tutafanyia kazi pia.